Kabla sijakupa final prediction ya review ya Wake Wenza series, naomba nikutoe utata juu ya taarifa hii hapa. Ni kweli kwamba imetangazwa rasmi kuwa Wake Wenza final episode, yani mchezo wa kuigiza wa mwisho, utatoka au inatoka tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo itakuwa ni siku ya Alhamis baada ya Ramadhan. Lakini bado mashabiki wakawa na utata kuwa inakuwaje Wake Wenza episode ya mwisho au mchezo wa mwisho utangazwe kuwa utatoka hiyo tarehe, halafu ndani yake wanasema ili kuipata ni kwa wale ambao watachangia shilingi 2000 kwa ajili ya kuwasaidia watoto wasiojiweza na baadaye kupewa linki punde ikitoka ili waweze kuitazama. Je, hao wengine inakuwaje? Ni kweli kwamba kuomba changizo la kuwasaidia watoto na watu wengine wasiojiweza sio baya, ila binafsi sijajua tafsiri ya kwamba kupitia mchango huo ndipo utapewa linki ambayo itakupeleka moja kwa moja katika kuitizama video hiyo ya mwisho wa series, huku ukishauriwa kufuata maelekezo kama ilivyotangazwa. Sasa mimi napata mshangao usio na majibu. Je, wale masikini ambao ni hohehahe, maisha yao ni mabovu, Mungu anawaona, hawana pesa za kutuma, maisha yao ni magumu, haiwezi kusemeka, na hawatatoa huo mchango, maana yake hawataiona hiyo final episode ya Wake Wenza? Kwa kweli naomba kwa niaba ya mashabiki wa Comedy Plus, mimi Timothy Fimbo wa Kibox Media, naomba mfanye uungwana Comedy Plus kupata muda wa kuwapa watu walioisapoti kazi yenu ya sanaa kwa kuitazama kuanzia mwanzo mpaka hapo ambapo nyie mnahitaji kumaliza. Amini bila wao msingepata muda wa kuwaomba mchango wa aina yoyote ama chochote. Hivyo Comedy Plus team ambayo imeshiriki kikamilifu kuandaa Wake Wenza series, naomba mtuhurumie sisi mashabiki ambao huenda tuna uwezo duni wa kuchangia pesa hizo, walao mtupatie episode ya mwisho tuitizame kama jinsi ambavyo tumeitazama hizo nyingine. Najua sauti yangu yaweza kuwa haina haki ya kuomba Comedy Plus walau ruksa ya hayo au ya hilo, ila mwezi mtukufu wa Ramadhani au Ramadan tupe thamani na haki sawa kwa kuwakumbuka mashabiki ambao walipa sapoti kazi ya Wake Wenza. Vile vile kama nitakuwa kinyume na mawazo yenu, naombeni mnisamehe sana, maana hata mimi ni binadamu naweza nikakosea, ila mimi nikitoa mchango nikaipata kuona hiyo series peke yangu, moyo wangu utajawa na furaha. Je, vipi kuhusu yule anayedaiwa na songesha ya M-Pesa kwa kukopa hela nyingi aweke bando awatazame nyie? Lakini pia wahenga wanasema hivi, ukishindwa kusikia basi shuhudia, ukishindwa kushuhudia uliza. Mimi macho yangu yanaipa thamani sana hii picha yenye ujumbe kuwa tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2024, siku ya Alhamis, Wake Wenza final episode itatazamwa na watu wote kwenye akaunti ya Comedy Plus kama mlivyoandika kwenye thumbnail au picha ambayo inabeba video ya tangazo ndani yake. Ila vyovyote vile mtakavyoamua sawa, binafsi sina nguvu yoyote ya kusema, lakini naomba kwa niaba ya wengine, tunaomba tiba ya mioyo iliyoinama. Baada ya kusema hayo, sasa twende kazi kujua final episode ya Wake Wenza itakuwaje ama itaishaje. Jambo la kwanza, Bailam na Mariam safari yao kwa sasa ni kutimiza agizo la mzee la kwenda kuyapata maji ya bahari na kufungua kwa kutumia maji hayo wakiwa katika maficho, na hiyo ndiyo itakuwa tiba kwa baba yao mzee Simba punde radi ya maana itakapochapa, na hapo wataianza safari yao kurudi nyumbani kwa mzee Simba na kumkuta yu salama kabisa. Je, nini kitafuata baada ya mzee Simba kupona? Ipo hivi. Kwa mujibu wa mashabiki, wanatamani Dinyo na Khan pamoja na Sheikh aliyeomba, ustadhi, yes, Sheikh ama ustadhi aliyeomba msamaha auawe kwa hasira ambayo mzee Simba anayo. Lakini yafuatayo yanaweza kutokea. Jambo la kwanza, mzee Simba anaweza kuwasamehe kwa kuuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhan au Ramadan na kuwasihi wamrudie Mungu, au anaweza waua wote watatu na tamthilia ikaisha kwa huzuni sana. Japo wanasema usilipe baya kwa ubaya, bali lipa baya kwa wema au ubaya kwa wema. Hiyo ni prediction ya review yetu ya kwanza. And prediction ya review yetu ya pili, huyu ostadh ama sheikh aliyeomba msamaha nina hakika atasamehewa kwa kuwa ametambua kosa lake, lakini kama ni Khan na Dinyo watahukumiwa kifo kutokana na hasira ya mzee Simba, hakika ostadh atajuta na atatamani aende kuona kupatwa kwa jua siku ya leo huko Marekani, ila maandiko yanasema usihukumu kabla ya kuhukumiwa. Muda huo nina wasiwasi na ujio wake hapa kwa Bailam. Yawezekana alikuja kupeleleza ili apange anguko la mfungwa Bailam na Mariam, ila Mungu sio Juma, anaweza fanikisha kumponya mzee Simba. Kifuatacho ni maumbuko kwa ustadhi. And prediction ya review ya tatu, Ramso amejipa imani kwamba atampata Jojo, na kwenye hili kuna mambo mawili ya kuzingatia. Jambo la kwanza, Jojo na mke mkubwa ni watoto wa baba mmoja mama tofauti. Kama nitakuwa nimekosea basi naomba uniambie hapa kwenye comments, nitashukuru sana, maana haya mambo kuna muda mimi ni binadamu. So Bailam ameoa wake wa watoto wa baba mmoja ila mama tofauti. Je, hili linakuaga sawa kwenye jamii zetu? Kama Ramso atamfichulia siri kuhusu mke mdogo, amini Jojo na mke mkubwa kuwa ni mtu na mdogo wake wa baba mmoja ila mama tofauti, basi yawezekana maamuzi ya Deni ni kumwachia Jojo aolewe na Ramso ili kumaliza utata na baadaye Bailam kubaki na mke mmoja. Kama haitakuwa hivyo, basi suala la pesa yawezekana Ostadh akazirudisha na simu ambayo alikuwa ameiiba ili mambo yakae sawa. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within this video nitakujuza kuhusu prediction review, yani bashiri ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye final episode ya Wake Wenza series. Then nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Cha msingi zingatia kuifuatilia series hii kwenye akaunti ya Comedy Plus, maana kama hujawahi elewa basi ukienda kuitizama huko na kisha kurudi ama kurejea hapa Kibox Media utakuwa umeelewa kwa upana mkubwa zaidi. Bila ya hivyo ni ngumu kuweza kunifahamu na kunielewa vizuri. But usiwaze, salia na Kibox Media. Sasa tuende kazi. Prediction ya review ya nne, mke wa Dinyo ameshaivunja amri ya kuzini kwa mganga na mwisho wake upoje? Kama ikabainika ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, na muda huo Dinyo hatujui mawazo yake, kwa maana alisema anataka ujauzito. Hasa sijajua huyu mwanamke amesafishwa kweli au ndio kabeba gono. Hivyo yawezekana maisha yakaendelea au mambo yakavurugika. Yote kwa yote tutayajua mbele ya safari. Tukija kwenye upande wa mambo niliyoyapenda, nimependa ujumbe mkubwa ambao umenigusa au umeigusa jamii kwa upana mkubwa. Hongera sana Comedy Plus team na timu ya Wake Wenza kwa kazi njema. Kama kuna raia hajajifunza kwa yoyote yale, basi Mungu akupe wepesi uelewe na ujifunze zaidi. Ila sijapenda jambo moja kwa 97%, namna ambavyo waigizaji wametamka neno tamthilia badala ya neno tamthilia. Hakika ni mmoja tu ambaye katamka vyema kwa kusema ni tamthilia. Hivyo naomba kukosoa kwa mlengo wa kujifunza na si kwa kukwazana. And kwa mujibu wa lugha fasaha ya Kiswahili, hata ukichukua dictionary ama kamusi ukasoma, neno tamthilia limekosewa kutamkwa, ni linatamkwa ni tamthilia. So karibu kwa comments na endelea kuwa karibu na Kibox Media. Cha msingi zingatia kuandika comment ambayo lugha fasaha inazingatiwa ya Kiswahili. Amen. Maana ukiandika comments yako yenye utata itafutwa mara moja ili kulinda maadili ya Kibox Media Family. Ciao.